Wananchi na Tawe. Leo hivi tumekuwa na mkutano Bungoma, next time tutakuwa Busia, tutakuwa Trans Nzoia, Vihiga na Kakamega tukizunguka Western. Nataka iwe base kubwa ya Sifuna. Hata kama anatembea nje vile ambavyo anatembea, tunataka atembee, lakini ajue ngome ya nyumbani iko imara. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Ya pili, viongozi wametoka sehemu za Western zote kwa sababu wanajivunia kijana wao. Tatu, tunataka tumshukuru Mheshimiwa George Natembeya kwa kuanzisha vuguvugu la kupinga Ruto, kupinga Weta, kupinga Musalia na vibaraka vivyo vyote. Hilo vuguvugu ndilo limepatia Sifuna msingi, na tunamshukuru pia George Natembeya kwa kukubali kutembea na mwenzake. Hata kama anatembea na mwenzake, Sifuna atembee nje, lakini pia arudi nyumbani. Nne, tumekuja hapa kukemea wale watu wanaotembea wakimkashifu Sifuna. Kwanza mtu anaitwa Moses Masika Wetangula, mwingine anaitwa Lusaka, gavana wa Bungoma, mwingine anaitwa Otuoma, mwingine anaitwa Fernandes Barasa, na namba mbili wake anaitwa nani? Savula. Wale vibaraka washindwe kabisa. Tabia nzuri, ukipewa chakula ukule, unakula kama umenyamaza. Au wanakula, ngoja kidogo tu, wanakula lakini wanazungumza kutuonyesha nini? Tabia mbaya. Wachukue tabia ya Ottichilo, yeye amenyamaza. Sasa kuna ndugu yangu anataka kusoma statement kutoka Busia.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Patrobas Odhiambo, nikiwa County Coordinator Linda Mwananchi kule Busia, na leo hii tuko hapa Bungoma kwa kauli moja kama jamii moja ambayo tumesema tukuje tukuzungumzie mambo yetu. Na jambo la kwanza ni kwanza ku make sure that the entire nation should appreciate kwamba this is the Sifuna moment. In the Western region there used to be a time where we have the Wamalwa moment, na alitoka kule juu mpaka kule chini, na that one is now being represented by Sifuna. Na Sifuna has emerged by himself. Leaders emerge. You don't force somebody to become a leader. And already Sifuna has demonstrated that he is ready to go out and face other candidates as a president candidate. Na sisi wote tunasimama nyuma yake, na kwanza tungechukua hii nafasi kumshukuru.